Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ushindi wa goli 5-0 Dar es Salaam Derby KMC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. E bana ligi unasema ndio imeanza eh?
Ligi imeanza. Tumeanza ligi kwa kishindo. Tuseme kwanza, naitwa Daudi Yanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu viwili au vitatu. Jambo la kwanza kabisa, namshukuru kwanza mke wangu
Mke amefanya nini tena jamani?
kwa kuniletea mtoto wa kiume.
Wow, hongera sana.
Asante. Na jambo la pili ni wapongeze wachezaji wa Yanga pamoja na viongozi na technical bench. Kwa kweli wametuheshimisha wananchi. Na jambo la tatu ni wapongeze mashabiki wote wa Yanga tuliojitokeza kwa wingi tukajaza huu uwanja ambako leo ndo ligi inaanza na tumeanza kwa kishindo, tumepata ushindi wa goli 5. Kwa kweli nawapongeza sana wote.
Mtoto anaitwa nani hivi?
Mtoto anaitwa Yanga.
Mapenzi ya Yanga hadi kwa mtoto.
Jina la mtoto tumempa Yanga.
Sasa jamani, akiwa mkubwa
Ili kuthibitisha hilo, ndo jina, unajua hilo ni jina takatifu, jina kubwa.
akiwa mkubwa akafu akaja kuwa shabiki wa Simba.
Hawezi kama haiwezekani. Kwa sababu gani? Yule ametoka katika damu yangu, na siku zote mtoto wa kiume anafuata timu ya baba. Unaona? Yaani tabia, mwenendo, asilimia kubwa analisi kwa baba. Wewe ukiona wewe mwanaume alafu mtoto wako wa kiume anapenda Simba, nenda DNA kapime. Utapata majibu.
Basi sasa tumeshuhudia mpira mzuri, goli 5-0, ushindi mzuri na ushindi ambao mashabiki wengi ya Young Africans walikuwa wanautamani kuona, na kwa sababu mtani na yeye kaanza ligi anaongoza pale, yuko kwenye namba 1 kati ya zile timu 16. Dakika 90 umezitazama vipi?
Mimi nikitazama, unajua hadi sasa hivi Simba kacheza mechi mbili, ana goli 6, ameruhusu goli 2. Kwa hiyo goal difference ana goli 4 za faida. Yanga tumecheza mchezo mmoja, tumeshinda goli 5-0, ambako moja kwa moja katika goal difference Yanga tuna 5, tunamzidi Simba, isipokuwa Simba anatuzidi mchezo na ndio maana anatuzidi point. Kwa hiyo tukija mechi inayofuata ikitokea hata Yanga tukashinda goli 1 bila au 2-1, tayari Yanga tutakuwa tunaongoza ligi kuacha watu wengine wote wakawa wako nyuma yetu. Kwa hiyo tuseme ni mwanzo mzuri na tumecheza performance nzuri. Mimi naamini ubingwa wa mara 30 tunauona mbele yangu, nauona kabisa ubingwa huo tunakwenda kuuchukua tena kwa mara nyingine.
Naye mtani hayuko vibaya, mtani naye amesajili, mtani naye anafanya vizuri. Kitu gani kinakuaminisha kwamba ubingwa tena wa mara ya 30, kwa maana ubingwa wa msimu 2023-24 mnakwenda kubeba?
Ndio unasema wamesajili vizuri, lakini wapiga misumari wapo. Bado wapo, kama ulivyoona kwamba watu walikuwa wanalalamika. Kama unakumbuka kipindi kile kina Kapombe wakanalalamika, si kuna nini kuna nini. Kuna mwingine kasajiliwa juzi tu, tayari nilikuwa naanza kuposti kwenye peji yake kwamba kuna nini, yani kuna tuseme kwa kifupi pale Simba wenyewe sio kwamba wachezaji wao wabovu, wachezaji wao ni wazuri, lakini uongozi Simba hakuna, benchi la ufundi Simba hakuna, kamati za ufundi Simba hakuna, yani Simba ipo ipo tu, yani bado haina msimamo mzuri kwenye kusimamia timu.
Hivi pale kwenye kamati za ufundi pale kwenye kamati za ufundi huwa kitu gani kinafanyika?
Kamati za ufundi si kuwafundisha wachezaji, na maanisha pana benchi la ufundi.
Yeah, benchi la ufundi sio? Lakini kuna ile kamati ya ufundi naisikiaga.
Kamati ya ufundi ndio hiyo ambayo anakuwa mwalimu wa makipa, anakuwa meneja wa timu, anakuwepo dereva, anakuwepo meneja, anakuwepo storekeeper, anakuwepo yani tuseme secretariat nzima ya Simba wakiwemo muhasibu. Sasa Simba hivyo vitu vyote hivyo hawana, kwa sababu Simba kila kitu ni mtu mmoja tu, muhasibu yeye, mwenyekiti yeye, akina Mangungu wale wamekaa tu, hawana, yani tuseme hawana maamuzi. Tofauti na sisi Yanga tuna mwenyekiti ambaye tuna rais ambaye ni Engineer Hersi, tuna makamu wa rais Arafati, tuna wajumbe wale, tuna wajumbe ambao wa klabu, tuna mhasibu, tuna katibu, tuna mkurugenzi wa matawi wa wanachama, tuna watu wa media tu, watu kitengo cha media tu wako watu watano.
Katika yale magoli 5 ambayo yamefungwa leo, goli gani ambalo lilikuwa ni unaliona ni goli bora kwako?
Goli bora kwangu mimi ni goli alilofungwa na Aziz Ki. Ni bonge la goli. Goli kafunga goli zuri sana na katika funga katikati ya msitu wa watu.
Kwa kweli nimpongeze, kapambana, kacheza vizuri, ila kwangu mimi ilikuwa ni goli bora zaidi katika magoli matano yaliyofungwa leo, likifuatiwa na goli la striker mpya, wenyewe mnamjua.
Hafiz Konkoni.
Konikoni. Yaani ukishindwa kumuita wewe sema tu Konikoni. Ukishindwa kumtamka wewe sema tu Konikoni, inakuwa tayari imeenda, inakuwa ishaeleweka.
Inakuwa ishaenda.
Ishaenda.
Basi mimi nikushukuru.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema.
Asante sana.
Niwaambie tu Watanzania waendelee kufuatilia hii Mwananchi Digital ni moja kati ya peji ambayo imekuwa ikiripoti matukio ya Yanga mapema, matukio ya Simba mapema, ikitokea pale amefungwa, ameshinda.
Mwananchi.
Haijalishi ameshindaje, hata kama kipa alikuwa anatoka kabla ya mpira wa penalty haijapigwa, si wamekuwa wakiripoti. Yanga wamekuwa wakiripoti, wamekuwa hawaisemi vibaya Yanga wala Simba, mko neutral. Kwa kweli niwapongeze kwa kazi ambayo mnaifanya. Mnawapiga picha wazuri, mna kameramani bomba kabisa ambako mimi natamani ajiliwe siku moja pale Yanga au anatupigia picha anaungana na akina Frank na akina Tony na wenzake pale, kwa sababu ni bonge la mpiga picha ambaye mko naye hapa.
Asante sana.
Naomba kwanza tumfollow, naomba Mwananchi Digital mumtagi kwanza kameramani, watu wamjue huyo kameramani ni yupi, watu wamtagi.
Basi sawa. Imeisha.
Naomba mumtagi hapo chini hapo ili watu wamfollow kwanza kwenye page yake ya Insta.
Sawa. Sawa, kwenye video yako utakuta tag yake.
Asante, asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.